Naomba unijulishe.
Ndugu yangu Bwana Omar, yani sijui niseme nini, ila msikiti ambao tunaswali sisi ni huo Masjidi Tauba. Sifikirii kama naweza kwenda msikiti mwingine, ila ala kulli hali, wacha nifanye kama ulivyosema, na pia nisiwacheleweshe.
Basi inshallah.
Chochote kile tutafahamishana inshallah.
Inshallah ndugu yangu.
Nashukuru sana bwana, nashukuru sana.
Inshallah.
Inshallah Allah awapeleke salama bwana. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi sisi?
Msikitini, kwani tarawih ya swali ya msikitini? Nilikuwepo msikitini.
Hivi unajua kama nimepita kila kona ya msikiti, nimeangalia kila pande ya msikiti sijakuona, unalifahamu hilo?
Jamani, kama wewe ulikuwepo waingia, mimi nikashatoka, wataka unione pia, nitakuwa jini basi. Basi nifunge GPS kila nitakapoenda unione ili unilinde vizuri, roho yako ikutulie.
Kwa hiyo ukiona ndo majibu ya kunijibu mimi eh? Kwani mimi sina akili? Ule msikiti siujui? Ama ratiba na taratibu za msikiti ule sizifahamu?
Sasa ni
Imebidi nibaki na Omar kufunga msikiti kwa ajili ya kukutafuta wewe, lakini pia sijakuona.
sawa, kumbe ulikuwepo na Omar. Sasa hivi sasa kuanzia kesho nakupa juba na baibui tukae safu ya mbele ya wanawake ili unilinde roho yako ikutulie.
Uskut!
Ulikuwa serious na huko kuosha vyombo?
Maisha ni kusaidiana, mke wangu. Laiti ungekuwa humu, ningekuachia ukaosha mwenyewe. Natakatisha.
Angalia usije ukafa.
Na siku nikiamua niingie jikoni.
La! La! Ha! Adu Allah, adu Rasuli. Yasini yako kinga kwa jirani. Mwana Isaya we. Mwana mtoka pabaya we.
Mama. Unaongea maneno makali namna hiyo.
Hivyo huna haya? Hivyo we ni mke au ni balaa? We ni mwari au ni mnandi au ni msungo?
Subhanallah mama.
We ni msungo. Kwanza hebu niambie wewe, kungu lako ni nani? Aliyekufunda haya ya kwamba mume aoshe vyombo? Nipe habari, kungu lako nimjue kungu lako kwanza, wewe ni nani?
Kungwi wangu anaitwa Bikombo.
Oh.
Tatizo hilo mama.
Ndio maana Bikombo, mambo yote yameenda kombo. Kila kitu kwako ni kombo. Tatizo ni jina la kungwi lako. Kungwi lako mwenyewe pia ni kombo. Hamna kitu. Hamna kitu, mambo yameenda kombo. Hamna kitu chochote. Ndio maana hujielewi. Ndio maana hujitambui.
Mimi nilikwambia mama wewe kwamba huyu wifi huyu.
Hujui.
We, Leila, fanya adabu sawa eh?
We. Kwa hiyo siongee. Wamuona malkia huyu.
Lakini mama huyu ni wifi yake huyu. Tambua anapomkosea heshima huyu ananikosea heshima na mimi kaka yake. Alafu anapata ujasiri gani, wadhifa gani wa kumfanya amnyoshee kidole huyu wakati hata umri hamfikii? Basi amheshimu ikiwa kama wifi yake, kama amheshimu kwa umri, amheshimu kama wifi yake. Mama unatetea ujinga tu mbele hii, unaona? Kweli mamangu.
Mkeo pia kazidi. Kuna siku alikukosea adabu? Huyu mkeo mwenyewe hana adabu, hana heshima. Alafu wewe ukisema waumia. Waumia kwa ajili ya mimi kumsema huyu.
Lakini huumii kwa huyo mke anavyokufedhehesha. Maana hiyo ni fedheha mwanangu.
Lakini mama, huyu anaumwa. Alafu hicho kidonda chake kinapoingia maji kinazidi. Sasa mimi ni wajibu wangu kama mume wake kumsaidia. Na hii sio kwake yeye tu mamangu mzazi. Hata ingelikuwa ni wewe umeumia mamangu, unaumwa, mimi ningeingia jikoni, ningepika, ningeosha vyombo, kazi zote za nyumbani ningefanya.
Mimi si mamako. Na huyu sasa ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni mke. Wajibu wa mke ni kazi za nyumbani. Ndio wajibu wake. Kuumia tu kidole kidogo, kidogo tu. Angejikata mkono mzima. Sungemzolea mpaka kinyesi chake huyo. Si ungembeba ukaenda kumwogesha huyo. Huyu ni mke balaa. Huyu si mke.
Basi mama, naomba unisamehe.
Haosha vyombo. No. Mwangalie. Hajielewi.
Please, nakuomba uache. Wewe unaumwa, ndio maana mimi nikaamua kukusaidia. Hebu maneno ya mama nisamehe mimi. Mimi na wewe tutakaa tutazungumza ile jambo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, ila naomba nikusaidie.
Mke wangu, ina maana unafanya vitu kwa chuki.
Hapana, mimi niko vizuri tu kwa amani.
Mke wangu, huwa nakufahamu vizuri sana. Unapokuwa na furaha na kujua, ukiwa kuna kitu kinakusumbua katika moyo wako na kujua. Lakini kumbuka sisi ni wanadamu. Hebu naomba mvumilie mama yangu. Huenda kawa maneno yake yamekukwaza katika moyo wako. Lakini mama yangu mimi ni mama yako, mke wangu. Mama haambiwi umekosea. Ila sisi ndio tunapaswa tujue tunaishi naye vipi. Lakini pia nisamehe kwa haya yote ambayo yanatokea.
Mume wangu, mi sioni sababu ya wewe kuongea maneno yote hayo. Mama yako na mimi ni mama yangu. Kwa hiyo mama yetu akiwa ananikanya au anaongea kitu ambacho yupo kwa ajili ya kunirekebisha, mimi ndo niumie? Mimi mama nimemuelewa. Hata kama mimi ningekuwa ni mama, ningemkuta kijana wangu yupo katika hali kama ile, lazima ningejaji. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi mume wangu. Kuwa na amani kabisa. Nimelichukua hili ni kama funzo na mama amenikanya kama binti yake. Kwa hiyo hapo mimi sioni sababu ya wewe kujieleza au kuona ba mimi nimekasirika. Hapana, mimi niko sawa tu.
Sawa. Mimi nimefarijika kuona tabasamu lako usoni mwako. Ah, vipi kidole kinaendeleaje? Hebu nione. Maskini wewe. Pole mke wangu.
Asante mume wangu, mbona ni padogo tu.
Pole. Utapoa.
Huwezi amini, hapa nimekaa muda wote na kufikiria wewe. Mtoto ni fundi balaa. Kiukweli nakupenda sana. Sijawahi kukutana na mwanamke fundi kama wewe katika maisha yangu. Huwezi amini, natamani hata leo uachike tu mke wangu.
Maana sitokuacha. Nakupenda mpaka naumwa. Mtoto sikiza. Mtafute kungwi wako, nataka nimnunulie kitenge kipya cha Kongo, kwa sababu nahisi hii shughuli yote ni yeye ndo ameifanya na wewe umeikremisha vizuri sana. Nakupenda kipenzi.
Siti mke wangu.
Naam mume wangu.
Ulikuwa unaongea na nani uwanja?
Ina maana kila simu nitakaozungumza nayo humu ndani wataka kuijua, si ndio? Ina maana hata kama ninazungumza na familia yangu, siri za familia pia wataka ujue. Mume wangu, mbona tumeshinda vizuri tu? Wataka kuniboa, si ndio? Unaniboa mimi saa nyingine, wataka kuniharibia tu siku, tumeshinda vizuri sisi.
Allahumma ij'alna minas sabirin. Mama.
Bebe.
Karibu.
Yaani nimekusumbua,
Hamna neno mama.
lakini naomba unisikize nakwambia.
Ndio mama.
Yaani mwanangu, nyinyi wanangu mnaniumiza kichwa.
Ndio.
Yaani hichi kichwa changu hichi chaumia kwa kuwaza, kwa kuwazia muda wote.
Mama bwana, haya, kuna nini tena?
Hivi nyinyi mkikaa mshauriane.
Tunashauriana.
Sasa kama mnaushauriana, kwa nini usimshauri yule mwenzio kutafuta mke mzuri, wake waliojaa tele, wanaoshushwa na kila aina ya gari? Tashirefu ashusha mwanake, Tamidi ashusha wanawake, gari zote zishusha wanawake.
Mama bwana, kwani yule mwanamke ana shida gani?
Hakuona mpaka anachukua ile poto lake.
Ah, mama usiseme hivyo bwana. Hata dini imetuambia fankihu ma taba lakum minan nisa. Oweni wale mnawapenda katika wanawake. Yeye mwenyewe kampenda yule. Shida iko wapi hapo mama?
Pendeni tu nyinyi, pendeni tu. Penda penda yenu hiyo, mtakuja penda makopa. Makopa sio mbegu, ni chakula tu, chakula. Makopa kagaendwa mbeyu. Sasa nyie pendeni tu. Kila mnamwona mpenda. Penda tu wewe.
Mama, kipenda choroho mwenyewe kashampenda mwenzake. Mimi naona hamna neno bwana.
Penda utakuja penda nyama mwanangu. Utakuja penda nyama mbichi imeoza.
Unajua nini Liz Mapenzi?
Niambie Chino na Abdul.
Unajua binadamu ana malaika hawa.
Ndio najua.
Mmoja anakaa bega la kulia anaandika mema, na mwingine anakaa bega la kushoto anaandika mabaya. Ila mimi nina malaika hawa
Kivipi na malaika watatu?
watatu. Mmoja anakaa bega la kulia anaandika thawabu zangu, mwingine anakaa bega la kushoto anaandika dhambi zangu. Alafu kuna huyo mmoja muhimu sana
Ni nani huyo?
anakaa hapa katika reception ya moyo wangu. Huyo kila akikuona anaandika mapenzi yako tu kwangu. Na kuna muda anaenda mbali, yani mpaka moyo wangu anauvuta na unadunda, yani unadunda kwa kutaja jina lako, yani Lizi. Uamini, leta mkono, tia mkono hapa. Sikilizia. Lizi.
Li, zi, li.
Lizi. Umeamini?
Bana huko unajua mimi nachelewa, nataka nikabadilishe niwe nyumbani.
Sawa. Badilisha basi uende.
Sawa.
Okay. Ngoja kwanza mtoto. Zunguka. Zunguka. Unajua nini? Hivi Liz Mapenzi umeniambia uko kidato cha ngapi vile?
Tena.
Unajua ile topic ya structure of the S
Ina nini tena?
Unajua kuna muda huwa inaongelea mambo ya milima, mabonde na kontua.
Ndiyo najua.
Sasa basi, kama ingekuwa tunasoma darasa moja, alafu mwalimu akauliza swali, nitajie aina ya milima volcano, ningemtajia mlima Kilimanjaro.
Kwa nini mlima Kilimanjaro?
Ni kwa sababu mlima wenye volcano. Angeniuliza tena, nitajie aina ya milima foldi, ningetaja Usambara. Lakini pia angeniuliza, unajua Block Mountain, ningetaja Uluguru.
Sasa kwani unaniuliza hivyo? Unataka tena kurudi shule ama?
Hapana, maana yangu ni hii hapa. Kama angeniambia nitaje aina ya kontua zinazopatikana Tanzania, ningesema mwiteni Lizi atoke mbele, alafu ageuke kuangalia ubao. Ningesema hiyo aina ya kontua nayohitaji hii hapa chini ya kiuno cha Lizi. Wewe mwanadamu, unajua Mungu amekupa kichuguu. Unajua una kishundu fulani hivi mchanganyo. Unajua hajakupa kubwa kama dishi, amekupa kidogo dogo kama kingamuzi fulani hivi. Toto wewe. Ha. Ah.
Karibu sana.
Asante. Mashallah. Yani nasikia vya harufu vya pilipili manga kwa mbali. Vihilikiliki, wallahi hii ndio chai ninayoipenda. Unanijulia sana mke wangu. Hongera.
Asante.
Kiukweli Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lakad khalaqna al-insan fi ahsan takwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri na la kuvutia. Kwako wewe mke wangu, nikikutazama hizi sifa zote unazo, uzuri unao, umbo unalo, mashallah. Nikitazama macho yako sasa kama una usingizi wa wiki mbili. Mke wangu, kila nikizidi kumimina sifa kwako nahisi simalizi. Hakika wewe ndio wake mliofundishwa ndoa, hamkufundishwa dunia.
Mume wangu sio ya ndoa tu. Tunaambiwa pepo ya mwanamke ipo chini ya unyayo wa mume wake. Mume wangu ndo anatafuta pepo hiyo.
Allah. Kwa hali hii wallahi pepo unaipata.
Ndio maana nilipokuona umekaa hapa umetulia, nikasema ngoja nimwandalie mume wangu chai nzuri nimpelekee. Nilijua lazima utaenjoy.
Nafurahi sana. Asante mke wangu. Lakini mke wangu, nimepokea message hapa, email. Ule mzigo tulioagiza tayari umeshafika bandarini. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya, mimi nipo huku na mzigo tayari umefika bandarini. Sasa ni nani ataufuata na mimi niko huku?
Ni wewe mume wangu. Mume wangu wewe, toa hofu, usiwe na shaka kuhusu mimi. Ondoka, nenda kafuatilie mzigo, kafanye biashara zako. Mimi nipo nyumbani. Nyumbani kwako ni nyumbani kwangu. Nyumbani kwenu na mimi ni nyumbani kwetu. Mama yupo, wifi yupo, wewe hofu yako yani. Kama ni ulinzi upo wa kutosha, au unaogopa nitaibiwa? Eh?
Bibiwa tena?
Eh. Mimi hapa ni kwetu mume wangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mke wangu, ndio maana mara nyingi sana huwa nakithirisha dua. Namuomba Mwenyezi Mungu kila kukicha, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie vizuri vya duniani na vizuri vya akhera. Wallahi Allah amenijalia Na kizuri cha duniani ni wewe mke wangu. Lakini zile sifa nne zote ambazo ametuhusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo tunaendea kwenda kuoa, unazo mke wangu. Cha kwanza tumehusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuoe mke jamilun, mke mzuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah, mke wangu wewe ni mzuri. Lakini cha pili ni dini yake. Mashallah, nimeoa mwanamke mwenye dini. Lakini cha tatu wa maliha, na mali zake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekujalia kipato.
Alhamdulillah.
Lakini cha nne ni swahibuha, wale watu wako wa karibu, masahiba zako, ndugu zako ni watu wa namna gani? Wallahi, familia yako ni familia yenye dini, watu wako wa karibu ni watu ambao wameshiba dini. Wallahi sichoki kumshukuru Allah kwa kunijalia wewe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yangu Isa,
Naam.
nimekuita hapa, kuna dharura kidogo imetokea,
Naam.
na sio dharura mbaya, bali ni dharura nzuri tu. Na sisi lengo letu tumetoka huko kujumuika na familia kama hivi, tufuturu pamoja mwezi huu wote mtukufu wa Ramadhani. Lakini si unajua tena tumekuja huku kazini kule, kazi zetu hakuna mtu ambaye tumemwachia. Sisi wenyewe ndio tuna supply mizigo. Unapoingia mzigo bandarini, nakamata mke wangu twende tunachukua mzigo tuna supply kwenye maduka. Kwa hiyo leo niko huku nikapokea message katika email kwamba mzigo wetu tayari umeshaingia bandarini. Na alikuwa target sio mwezi huu, ulikuwa nafikiri tupokee mzigo nafikiri baada ya Idi, lakini nafikiri wameuaisha kidogo. Kwa hiyo nikaongea na wife hapa, nikawa namwambia kwamba anaumiza kichwa sana, sisi tuko huku na mzigo umeshafika, itakuwaje? Basi yeye akatoa go ahead. Akamwambia mume wangu, wewe nenda kafate mzigo, supply kwenye maduka, utakapomaliza utarudi hapa tutajumuika pamoja. Kwa hiyo nikaliona hili ni jambo jema, sio jambo baya. Kwa hiyo ndugu yangu nimekuita nikuage panapo na majaliwa kesho insha Allah asubuhi na mapema sana. Mimi nitatoka hapa nitakwenda kule, nitafuata mzigo, nitachukua mzigo, nitasupply. Nitakapomaliza nafikiri takriban ndani ya wiki moja ama siku 5 sikosei. Nitarudi hapa tutajumuika pamoja. Ila ndo nakuachia familia. Kuna mke wangu anajua taratibu zangu. Sio nimetoka basi yeye kiguu na njia mara kwa jirani huyu, kwa jirani huyu, ni kitu ambacho sipendi, yeye anafahamu. Kwa hiyo sisi ndo waongozaji wa hii familia. Napoondoka mimi umebaki wewe.
Kweli.
Kwa hiyo hilo lizingatie sana.
Inshallah. Mimi bwana nashukuru kwanza kwa taarifa hiyo na najua umeniheshimisha. Hilo ni jambo la riziki bwana. Hilo ni jambo la riziki, na ukizingatia hata mambo ya humu ndani baadhi yake ni mikono yenu hiyo. Kwa hiyo kama limetokea hili, inshallah zaidi na zaidi mimi ni kuombea dua tu, Allah akufikishe salama na akufanikishe hilo ambalo unaliendea inshallah.
Allahumma Allahumma amin inshallah.
Ila bwana, mara hii fanya uniletee ile saruni. Sikuelewa kabisa.
Nilijua tu utalikumbushia hilo.
Kweli. Muhimu muhimu.
Maana huwa mimi nahafilika ndugu yangu.
Na
Haya, unataka elimu nzito mepesi?
nataka ile yenyewe nzito ile ya Kioman.
Kuna ndugu yangu fulani ana duka pale barabara 14 karibu na barabara ya jamaa pale, inaitwa Kanzu Makbul.
Do. Hilo jina tu marhaba.
Huyo bwana yaani huyu analeta saruni za Kioman OG zenyewe.
Do.
Sasa nitawasiliana naye, nafikiri wakati naja alikuwa hajaingiza mzigo, lakini nitawasiliana naye nitakapopata, nafikiri nitakuchukulia kama si 3 4 hivi.
Do, utakuwa umefanya kabisa kabisa.
Hapo hutonisumbua tena.
Kabisa hapo utakuwa umefanya la maana sana.
Basi limeisha.
Basi inshallah kaka. Kila la kheri bwana.
Amen inshallah. Basi haya limeisha hilo ndugu yangu.
Basi hamna neno. Inshallah.
Uvivu tu. Hivi vyombo vingine umemwachia nani? Nimejivivu kule ndani umemwachia nani?
Wewe msichana, wewe. Kwa sababu muone uchukue tena nimwage maji. Nimwage maji. Hiyo sufuria nyeusi ulikuwa umemwachia mama yako kule nyumbani au bibi yako? Au umeniachia mimi?
Hapana mama.
Hapana. Sasa uko umemwachia nani? Uvivu tu.
Ona mama anavyokuangalia, angalia anavyokutumbulia macho mama huyu.
Si mtu mzima mwenzangu huyu. Samona ni mtu mzima.
Usishangae yaani huyu akulipizie kimoyomoyo. Huyu akulipizie kimoyomoyo hapo alipo.
Mwangalie vile. Nikisema we ni mbwa, we ni mbwa kweli.
Lakini mama, kwani mimi nimekosea wapi jamani?
Wataka ujue ulipokosea eh? Sasa ulipokosea ni hapa. Hivyo ulivyo. Hilo jimwili lako na kutudanganya umri wako, je, mtu mzima si mtu mzima mwenzangu, kuolewa na mwanangu. Ndicho ulichokosea.
Dawa ulompa na imani imemwingia, maneno ulompasha ni kuntu. Twende zetu asikukaushe koo. Sema nini? Kuna mawifi, alafu kuna wifi yangu mimi. Wewe ni wifi yangu mimi. Roho ya kaka.
Alhamdulillah. Ya Rabbi nipe subra. Hakika huu ni mtihani. Tena ni mtihani mkubwa. Ni mzito. Naomba unipe nguvu ya Rabbi niweze kuushinda huu mtihani. Naomba unusuru ndoa yangu ya Rabbi. Naomba univushe. Naamini wewe ndio umenipa mtihani na wewe ndio kuutoa.